Kuongea na mabinti, watoto wa kike ambao serikali inawapenda sana, na kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais amewapendelea watoto wa kike kwa sababu waziri wa elimu ni mwanamke, naibu wangu ni mwanamke, naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya elimu msingi na sekondari ni mwanamke. Sasa kazi ni kwenu. Makamu wa rais ni mwanamke na yuko mstari wa mbele katika kuhamasisha watoto wa elimu. Kwa hiyo mimi niombe wanafunzi wa sekondari, wanafunzi watoto wa kike wa shule za msingi, msituangushe. Msipende kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Wanafunzi mjiepushe, watoto wa kike, masuala ya mapenzi shuleni. Kila jambo na wakati wake, msiwaishe shughuli. Naomba sana watoto wa kike tujiepushe, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza sana tarehe 7 tulipokuwa tuna tarehe 6 tulipokuwa tunagawa vifaa, alisisitiza sana, na mimi kama waziri mwenye dhamana naomba nitumie fursa hii kuwataka mabinti kujiepusha na masuala ya mapenzi shuleni. Msome kwa bidii, masuala hayo mtayakuta tu na wenyewe mtayachoka. Naomba sana wale ambao wanawashawishi, wale wanaowanyemelea nyemelea watoto wa shule, tumeweka sheria kali sana. Wanaowanyemelea nyemelea watoto wa shule, sheria ambayo ilipitishwa na bunge mwaka jana ni miaka 30 jela. Na ili sheria hiyo iweze kufanya kazi, inabidi watoto wa kike wawe wanatoa taarifa. Usipotoa taarifa kwa namna moja au nyingine, unakubaliana na yule anayekunyemelea. Ndio maana unataka kumlinda. Mtu anayetaka kukatisha maisha yako, wewe unafanya naye urafiki kwa sababu gani? Na serikali imekwisha weka adhabu kali. Kwa hiyo naomba sana tushirikiane na wazazi. Wakati mwingine mnakuwa mnasema tutayamaliza tu kimya kimya, hata kama kuna kesi, asilimia kubwa wazazi mnaziondoa. Naomba tushirikiane hii tabia ya kuwa tunawakatisha ndoto zao watoto wa kike ife, ili na watoto wa kike waweze kuchangia katika maendeleo ya taifa lao. Nipende kutoa wito kwa vijana wote kwa ujumla, wanafunzi, kujiepusha na masuala ya ulevi na matumizi ya madawa ya kulevya shuleni, kwa sababu hivyo vyote vinarudisha nyuma jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba wanapata elimu iliyo bora. Na vile vile niwahamasishe walimu kuhakikisha kwamba tunaboresha vitengo vya ushauri na saa kwa wanafunzi wetu ili tuweze kuwajenga kisaikolojia, kwa sababu tunajua katika makuzi tunapita hatua mbalimbali, na vijana wengi hasa katika elimu ya sekondari wako katika ile stage ya adolescence ambayo wasipopata maelekezo vizuri, unaweza kukuta kama taifa tunaweza tukawapoteza vijana wetu. Lakini tukiwa na guidance na counseling nzuri shuleni, basi tunaweza tukawajenga vijana wetu wakawa na tija kubwa kwa taifa lao. Naomba sana tuhakikishe kwamba sambamba na elimu, lakini tunajenga vijana wenye maadili na vijana ambao wana uzalendo kwa taifa lao. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kauli mbiu yetu elimu ni nguzo muhimu kwa maendeleo ya viwanda itaweza tu kufanikiwa kama kila mmoja akitimiza wajibu wake.